He is my real son. Rose, she is my real wife. Now, I want to tell you, Watanzania mjue, nililipa mahari, nikafanya vikao vya harusi, mama mkwe akanikabidhi mtoto wake. So nobody ataingia kwangu mimi. I have the problem. I know where Patrick come from mpaka ameenda kaburini. Haya makundi makundi ya kumchanganya huyu haya kunifurahisha, especially kundi ambalo lilikuwa linamshauri Rose. I sweat to make sure today namwaga mtoto wangu pale Mwananyamala. I sweat. I don't like this. Na mimi sio mtu wa media, mimi ni maarufu kweli. I want to tell you, event zote za nchi hii I'm the one na coordinate. Na sijai kutokea kwenye vyombo vya habari. I don't like wale wanaonijua. So please, naomba muheshimu familia za watu. Mimi I want to tell you, yule mtoto aliyelala pale akifungua macho, kama Mungu akimjalia, alikuwa rafiki yangu kipenzi, alikuwa ananiita Baba Peter. Baba Peter aliniombea, alikuwa ananiombea usiku. Kwa hiyo haya mambo ambayo yametokea katika familia hii tuyaache, alafu tutaangalia mbele tunaenda wapi. Nimepata nguvu ya kuongea hivyo. Asanteni na washukuruni wote mliokuja kwa msiba huu, na moyo wangu na ujua ulikuwaje katika kipindi chote mpaka mtoto wetu ametoka. Na nataka niwaambieni, kama mjui, mtoto huyu Mungu amemchukua kwa makusudi yake. I know. Kwa hiyo tumwombee Patrick, ni babake mzazi nafikiri ametangulia, na sidhani kama Patrick amekufa. Tunamwona amekufa, lakini ataendelea kutusaidia sisi. Asanteni.
Asante mzee kwa ajili ya maneno mazuri.
Makofi mengi.